Baba. Miguu sasa baba. Miguu. Nikutana nayo. Kutana nayo.
Ah, Tini.
Niambie mzee wangu bwana.
Bwana, mimi sina kusema bana, karibu. Tupo.
Ndio, shikamoo.
Barabara ya siku.
Tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Huonekani.
Bwana lazima niadimike kwa sababu unajua sasa hivi bwana nyumba nyingi zinajengwa na vichochoro vinaongezeka. Kwa hiyo wewe mwenyekiti ukipita huku na mimi napita huku tunashindwa kuonana kati.
Sasa bwana Tini, yani ukisikia yani kama bahati, yani ndege kumia binadamu sio Shabani bahati.
Kweli kabisa.
Nimekutafuta jana, majuzi, leo hii kama bahati. Pale ofisini kwetu pale kuna nafasi za mgambo.
Mgambo.
Mgambo ya.
Hii mgambo tunaruka na kukanyagana hii.
Hiyo hiyo.
Imepita hiyo.
Kuna baadhi ya vijana wameshajaza fomu pale, wameshajiandikisha. Mpaka wale vijana mtaa nyuma huko wameshajiandikisha. Sasa ikabaki nafasi hii. Nikawa najiuliza, jembe langu mbona simuoni Tini? Sema, Nikakaa nikafikiria, nikasema hapana.
Kweli kweli kabisa.
Sasa bwana ndio hivyo. Jitahidi usikose uje pale ofisini.
Mimi nikwambie kwanza hiyo nafasi nimefurahia sana. Halafu mimi katika ndoto zangu tangu nikiwa mtoto. Yaani darasani mwalimu akija sasa, wewe ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Anasema mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa mwanajeshi. Sasa unavyoniambia ugambo, basi hiyo ni njia mojawapo ya mimi kuwa mwanajeshi. Kwa hiyo kama mmenichagua mimi kuwa mgambo, basi tayari mimi ni mwanajeshi.
Basi umepata.
Wewe bwana bado mpaka huyo kashapatikana tayari tajiri wa Simba bwana.
Unamtafuta.
Sio tajiri wa Simba. Ehe. Kwa hiyo mimi kingine ambacho nilichokopo nakiomba, kama mnavyonipa nafasi ya mimi kuwa mgambo katika hichi kijiji, basi zikitokea hata nafasi hizi za kwenda Gabon, Sudan, Somalia, Ethiopia, Zaire kupambana na M23 3310, mimi niko tayari.
Sawa.
Mnifikirie tena hivyo hivyo.
Wewe cha muhimu uje pale ofisini tuyamalize mambo yote.
Nisaidie kitu kimoja.
Sawa.
Kwenda peke yangu katika jeshi ni sawa, lakini nilikuwa naombi mwenyekiti. Pale nyumbani mimi niko na mwenzangu wawili.
Wawili.
Kwa hiyo kama mimi nikienda ugambo peke yangu, yule bwana kidogo pia atakuwa na unyong'onyo.
Atajisikia kiato, aweza akawa vizuri.
Atajisikia vibaya. Sasa kwa nini awe na unyong'onyo? Kwa hiyo kama niko na mwenzangu, naomba apatiwe hata nafasi tuwe wawili kule jeshini. Sasa, naomba mwenyekiti unitafutie nafasi nyingine ili twende wawili.
Sasa
Unajua tunapokuwa wawili kidogo unakuwa na ushindani. Unajua kati mwenzangu anafanya hili, mimi nafanya hili. Yeye akipata zake zile nani zile V3, mimi napata nyota.
sawa bwana.
Haya. Gambo rasmi. Nyumba geuka.
Sasa mwanangu usisahau.
Sisahau tayari na mafunzo naanza tena hivi. Niambia nini tena kwa mgambo tena? Na bunduki sizipo. Ndugu yangu, kwa fursa hii ambayo ameitoa mwenyekiti, nikaona kabisa hapa sisi ndipo pa kutokea. Na pale nimeongea na mwenyekiti, nafasi ilibaki moja tu. Lakini nikapigania we, nikaongea na mwenyekiti nikasema siwezi kwenda peke yangu alone. Wakati mimi nina partner na rafiki yangu niko naye pale nyumbani. Sasa basi kwa sababu uko na rafiki yako na nafasi za mgambo ni ajira pia tosha. Sawa, mlete. Kwa hiyo akasema wewe uende, kwa nafasi hiyo moja iliyobakia unatakiwa wewe ukave. Ehe. Na hapa sasa nakwambia ndo sisi pa kupigia hela. Mwenyekiti amenihakikishia kwamba tutapokwenda mafunzoni tukirudi, uhakika wa kupata kazi sisi upo. Faida sasa za ugambo, maana sasa sisi ni jeshi, ni jeshi. Faida za ugambo, unapokuwa mgambo upo tayari kwenye kitengo chako. Wewe umekula gwanda na mimi nimekula gwanda. Tunaanza kudili na mama ntilie. Tukifika wamepika chakula kibovu, ni kufunua tu, piga buti chali. Kama tuna njaa tunachukua chakula tunaweka ndani, sisi tunakula tu kila siku. Wakati mwingine tunakamata boda boda, vibanda vya gongo hivi tunaingia, wauni au wavuta bangi mtaani ni sisi. Tunapiga hela, tunatengeneza pesa. Tayari tunakopo ni jeshi la kulinda taifa. Tunahakikisha vijana wa kujenga taifa la kesho hawapotei katika mazingira stahiki.
No kuvuta bangi, hivi vigenge vigenge vya ajabu ajabu vyote tunavimiliki sisi. Na unaona hapa tuweza tukaweka kibao chetu pale pap, kituo cha polisi jamii. Tunakula gwanda zetu, tunaingia mtaani. Tunapiga hela. Tunapiga hela ndugu yangu. Hii ni fursa. Tena tukiwepo wawili hivi tunakuwa tunasaidiana. Wenyewe wanakuambia umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Tukiwa pamoja, unajua tunafanya mafunzo ya jeshini kule. Sawa? Tukirudi nyumbani tunaweka movie za Rambo na movie za Arnold Schwarzenegger au zile za Adway za kukro, piga mjegeje. Hata kama tunavamia vijana wanavuta bangi, na maana tunapeana ishara. Unapita kwa huku na mimi tunaweka mtu kati. Tunakamata tunawaleta polisi jamii. Mbona kama naongea na tofali? Huna hata ushirikiano wowote ndugu yangu? Yaani jambo alikufurahishi au?
Sitaki.
Sasa utaki kwa nini?
Sitaki.
Bwana Mkweche, jeshi la mgambo alichagui kimo.
Sawa, sitaki.
Mzee, au mguu hauna uvungu?
Sitaki.
Da. Yaani ndugu yangu, jeshi sio la nani tu wale wenzetu mra. Yoyote mgambo anaruhusiwa kuingia. Usiogope ndugu yangu. Sio viunzi, kuna siku nyingine unapita chini una claw. Sio mpaka juu bwana. Sasa tulia, mimi niwe mgambo. Yeah, ha, hik, ha. Juma, geuka. Najua tutapita. Bwana Mkweche.
Eh bwana.
Mimi nafikiri wewe uishie hapa.
Hapa panatosha, kwa nini sikusindikize mpaka mbele mbele kidogo pale?
Unajua napokwenda ni kwenye mafunzo ya jeshi. Kwa hiyo naanzia kujifunza hapa kutembea peke yangu. Lakini ujue naenda mimi mwenyewe peke yangu huko jeshini. Mzalamu mwenyewe kalonga, ukironda kazi ya jeshi ugangamale.
Ni kweli.
Maana mafunzo yake ni kufa na kupona. Na kikubwa ambacho mimi nakiwazia sana ni zile 6 days za macho wima. Hizo maana washatutisha sana huko mtaani. Hizo ndo nazoziwaza na uniombee sana kwenye kipengele hicho niweze kufanikiwa.
Labda nikutoe shaka kabisa bwana Martini. Usizani unavyonyanyua mguu wako hapa ukaondoka ukajua nyuma huku rafiki yako nimefurahika. Raha sha, hapana. Mimi naumia sana na moyo wangu umejaa huzuni kubwa kwa ajili yako. Unajua nishakuzoea kidogo kukuona na nini, utani utani, hadithi zetu zile stori za uongo na kweli hapa hivi. Kwa kweli naumia sana. Ninachokitoa hapa kwenye moyo wangu ni kukuombea wewe dua zangu. Uende huko inshallah kaifahari ya habibi mashallah. Nitakuombea dua zangu mashallah, utaenda safari yako salama. Hapo kwenye kukuombea hapo mimi nasema nitazidisha dua zangu usife.
Alhamdulillah.
Amin.
Nashukuru sana. Lakini pia naomba uzingatie kitu kimoja. Wanasema paka akiondoka panya anatawala.
Ni kweli.
Mimi naondoka naenda huko, lakini hapa nyumbani nimekuacha salama kabisa. Kwa hiyo kila kitu kilichomo hapa nyumbani ni wewe.
Sawa sawa.
Mimi ndo paka, wewe panya.
Mimi panya eh?
Kwa hiyo sasa naomba usitumie hii nafasi vibaya. Kwa hata sasa ingia toka ingia toka, nyama nyingi unabadilisha nyama tu, hiyo inakuwa sio vizuri. Mimi nimeishi na watu wangu hapa mtaani salama, tunaheshimiana. Kwa hiyo naomba na wewe pia uishi katika vizingiti hivyo hivyo. Sawa bwana, nisije nikarudi nikakuta kuna utofauti. Itakuwa sio vizuri.
Hiyo haina shida kabisa. Mimi ni sawa sawa tu, labda nikutolee mfano mmoja. Siku zote moto wa kibatari lazima ufate upepo. Umeelewa sasa? Sasa wewe ni kibatari, mimi ni upepo. Kwa hiyo lazima mimi nifuate njia zako wewe ambazo umeziacha hapa nyumbani. Kwa hiyo nyendo zako ulizozifanya na mimi nitazifuata vile vile zinavyotakikana.
Kwa hiyo wewe unanifananisha mimi na kibatari, wewe upepo.
Ehe. Lakini mfano yani,
kumbuka naenda jeshini. Kwa hiyo lazima uwe na maneno kidogo yenye ustaarabu.
Mdomo huu.
Amako unapojizungumzia upepo unaweza ukakipuliza kibatari.
Ah, hamna hiyo ndugu yangu.
Sasa kuwa na maneno mazuri basi.
Haina tabu.
Sawa.
Haina tabu.
Haya.
Haya bwana, mimi naenda bwana.
Begi hili ndugu yangu.
Begi eh. Nasikitika sana kukuacha ndugu yangu. Baki salama. Sawa.
Ah! Ah! Martini huyo! Martini! Eh bwana! Hey, hey bwana. Ah! Siamini rafiki yangu. Hey, bonge la mtu mwanangu. Yes. Kamanda hilo, kamanda mbingi. Ile ile mwanangu, cheki lilivyojaza sasa mwanangu. Bonge la combat. Kama kwenye movie lile mwanangu, dan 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 dan. Dan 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 dan. Cheki linavyonicheki sasa. Dan dan. Kama ninja lile la Pilidato mwanangu, lile lile kwenye mjegejo wa kuzunguka lile watu ile ile. Ninja yule wa Pilidato mwanangu, kasoro pala hapo hujanyoa sasa kamanda hilo. Buti kama ulimi wa mbwa mwanangu, cheki mbuti kama ulimi wa mbwa, mbongo mbuti. Huyo ndo Tin White. Cheki sasa mwanangu, cheki begi. Begi ndio lile lile begi eh? Ndio lile lile mwanangu eh? Eti. Hi. Kakomaa mwanangu, kakomaa umevimba baba. Unajiona kama wenge ile ile, kama wenge ile BCBG. Mwiga! Kasoro hapo hujabeba nyani. Lakini wenge yule yule. Hi, si wenge huyu. Wenge yule yule. Mwanangu wenge yule yule. Babu kubwa nini, kama ndabingi nini. Cheki shupavu hilo. Lakini bado minyama nyama uzembe ile unayo bado. Minyama nyama ile kama ile ile minyama ile ile. Cheki kono lake hili sasa ile. Kama mkongoja wa tembo ule cheki. Kakakamaa. Umekakamaa baba, umekakamaa. Cheki kepu sasa hilo.
Unamvua mwanajeshi kofia wewe? Haya, kichula chula, kichula chula, kichula chula, luka kichula chula, kichula chula, chuchuma, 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 kichula chula, kichula chula.
Tayari. Tayari. Tayari.
Chini, push up, push up, push up, kum, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10.
Tayari.
Kichula chula, kichula chula, kichula chula, chop, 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 juu, juu, chini, juu, chini, juu, chini, push up, push up, 10, push up, 6, push up, 10, push up, push up, push up, push up, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Zamani, zamani.
Kuja kubi, kuja kubi, kuja kubi, kuja kubi. Leta kofia. Wagumu.
Gumu hapa.
Mwanajeshi havuliwi kofia.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Huwezi ukamvua askari kofia. Hii ni bendera ya taifa.
Sawa.
Sio yule unanichukulia.
Sawa kama sawa.
Utani umerudi.
Ni nani anatoa mamlaka? Ni nani anatoa idhini ya mgambo kufanya hivi?
Ringo!
Ah!
Maji ya kuoga.
Ah!
Asumani mfupi.
Kaka. Sasa hizi bwana. Nakusalimia kaka, sisi wote vijana lazima tusalimiane, ndio jambo la busara. Salimiane basi.
Ulikopo wapi?
Wewe au mimi? Mimi kuna time nilikuwa hapa hapa nyumbani nimekaa hapa. Kuna time wauni ndo walipita hapa, wamebeba wameiba choo cha stendi, walikuwa wanaenda huko trafiki anawapeleka polisi. Ndo walikuwa wanadaiana motaveko, ndo kuna time nilikuwa nashangaa sana.
Ulimwaga nani soja?
Soja.
Ulimwaga nani?
Soja. Mimi sijamwaga mtu.
Umepika ugali?
Ndio nilikuwa kwenye maandalizi hayo. Nikupikie kaugali kako kazuri kabisa. Kabisa.
Mboga?
Sasa mboga sasa ndo nilikuwa kwenye maharakati na maandalizi. Kwa nataka nikupikie kama mboga kako kazuri kabisa, safi clear. Mboga safi sana. Nikupikie mwenyewe kabisa.
Kwa nini unaondoka unafunga mlango?
Lakini funguo nayo. Funguo ametembea nayo.
Kwa nini utembee nayo? Hujui pa kuweka funguo?
Samahani kwa hilo brother, naomba unisamehe sana.
Unanichezea?
Sitosubutu kwa kweli mimi kukuchezea, siwezi kukuchezea mimi siwezi mimi. Siwezi. Mimi naomba unisamehe kaka mkubwa, nisamehe kabisa yani.
Sasa katika jeshi hakuna neno msamaha. Unapofanya kosa, kinachofuata ni adhabu. Katika jeshi kuna punishment, adhabu au permanent day. Kwa pamoja?
Soja, soja.
Kwa hiyo utatumikia adhabu yako kwa kosa ulilolifanya. Mbele geuka soja!
Yes.
Mbele tembea soja! Watu, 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 watu. Mwendo wa kwenda kwenye adhabu coming. Sorry. Refresh. Wakaenda forever. Mwanajeshi akilia huo ni umama.
Ndugu yangu, nimekukosea nini ndugu yangu? Kisa kuto kusonga ugali babangu ndo unanichapa kiasi hiki kweli? Ingekuwa hivi magereza angejaa, usisonge ugali tu bakola kweli. Watu na madaraka yenu jamani nyie.
Sikia.
Ndiyo bwana mkubwa.
Nakutania.
Utani?
Utani huo baba.
Asante sana.
Una
Utani.
Utani huo
Utani kweli, tena maumivu.
Is back.
Martini, njoo nifungulie mwenzio, lakini nifungulie tu mimi.
Nini?
Nifungulie babangu, nifungulie kamba baba we.
Kama unashindwa kujifungua hapo nenda leba.
Jibu zito kabisa lisilohimili vishindo za serikali kweli.
Utani. Utani.
Mti ni stili mimi mti. Mti ni stili, mti na unaona mti na kiumbe hai, peleka salamu kwa Muumba mti, najua yeye amfibia. Mti amfibia. Mti naona vinyoleo napumua mti amfibia. Napigwa na mbio utani.
Oya mtani. Mimi natoka kidogo. Around the way.
Bwana samahani kidogo Martini. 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 Mimi na mazungumzo na wewe.
Anasema raia. Citizen.
Sawa sawa. Martini, wewe unajua wewe ni ndugu yangu kabisa. Kama ni ndugu yangu, mimi naomba unisikilize kwa heshima na taazima na kwa mamlaka ya nchi nilokabidhiwa. Kiukweli mimi swala hili la utani, mimi naomba chonde chonde ndugu yangu, kumoyo kumtima, mimi naomba hili swala la utani tulifute. Nazungumza hivyo kwa sababu na nina kila nia ya kuongea. Ndugu yangu, mimi siwezi kushindana na wewe kwenye swala zima hili la utani, kwa sababu ndugu yangu sasa hivi wewe ushapata cheo, una nguvu ya dola kabisa, umeikamata nguvu ya umma. Wewe ndugu yangu, siwezi kushindana na wewe. Kwa hiyo natumia advantage hiyo hiyo kwa kuninyanyasa mimi, kwa sababu sasa hivi mwenzangu wewe una nguvu ya dola. Kwa hiyo mimi utani nataka tufute, ikiwezekana tufute kabisa. Mimi sitaki. Naomba babangu, naomba mimi kweli tufute utani.
Mkweche, hivi ulishawahi kuona watani wawili ambao wameshibana wanataniana kwa namna moja au nyingine wakafuta utani?
Hapana, sijawahi kuona.
Au kabila hili na kabila hili wanataniana then wakakubaliana kwamba bwana utani sasa hivi basi? Ushawahi kusikia katika maisha yako?
Hapana.
Sasa huu utani toka enzi za mababu zetu ni urithi wa mbuga zetu, urithi wa utani wetu, enzi na enzi, karne na karne, watu wanataniana, kabila moja na kabila lingine, mtu fulani na mtu fulani, na kufutika haiwezekani. Sasa wewe tu unakuja unaniambia mimi tufute utani, hiyo ngumu baba. Utani unaisha pale tu mmojawapo ambaye mnataniana akafariki, pale utani ndio unakufa. Na utani unakufa kwa staili gani? Kwa sababu yule aliyefariki hamtania aliye hai, lakini yule ambaye yuko hai bado ana haki ya kumtania yule aliyekufa wakati wowote, muda wowote. Na nakuhakikishia hata wewe siku ukija ukifa, na haki ya kuja kukutania, kufukua makaburi yako, kutoa mifupa yako, kuichomeka juu.
Sasa mimi sasa hivi sitaki sasa ndugu yangu.
Na mimi nakwambiaje? Mimi kwangu utani haufutiki kabisa.
Kwa hiyo unaninyanyasa kwa kutumia cheo chako, au sio bwana?
Sio kwa kutumia cheo changu, yani shut up.
Zamani zamani mno nimeshanyamaza.
Alafu raia kama wewe ambaye una cheo chochote, upukupuku tu like cockroach crocodile, una cheo chochote, huwezi kunikomandi Kamanda komando Jide.
Sawa.
Unanikomandi?
Hapana soja.
Utani unaendelea. Yaani hapa utani upo kama jabali.
Sawa Nodi.
Hayapotei duniani.
Sawa.
Say yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
What's up da?
What's up, though? Yaani hapo mgambo tu hapo. Hapo mtu huyo mgambo tu kakabidhiwa ugambo, lakini hatulali kwa raha kwenye nchi yetu. Sasa ndo siku serikali inakaa sasa inaamua, Bwana Martini leo tunakukabidhi wanajeshi rasmi ama ujeda. Sasa hapa ndo natafakari kweli. Hata akiniambia Bwana Mkweche leo usikate gogo, nakaa nayo. Sikasema mjeda bwana. Jamani, huyu nikimchekea tunapoelekea kabisa naona wazi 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 ataniambia sasa wewe bwana Mkweche sasa hivi tafuta shela nikuoe. Ndio tunapoelekea huko. Huo ugambo tu. Tuombe tu dua huyu bwana asipate wanajeshi. Akipata wanajeshi huyu, naona nitarefuka.
Akimbiwi.
Ni sawa. Ni sawa kabisa, hujakosea.
Raia yoyote ambaye anaishi kama mfungwa hawezi akatoroka gerezani.
Kweli.
Endapo askari yupo mwenye mafunzo timamu, unaondoka ondoka vipi? Do you can escape from Sobibor?
Yes, I'm Sobibor.
Sobibor. Sobibor haikimbiwi. Ukifika Sobibor umefika. Ushaelewa?
Ni kweli kabisa kama.
Did you escape one?
I like you one Sobibor.
Unaonaje mazoezi? Unaonaje adhabu?
Kiukweli moja kwa moja naweza nikachukua fursa hii, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Naumia ndio. Kuumia naumia, lakini namshukuru Mungu kweli.
Unaonaje? Kuna kitu lakini kimekuingia. Nasema baada ya kutumikia hii adhabu kuna kitu kimekuingia.
Kimeniingia kwa kweli. Wanasema
Sasa hivyo vitu nakuingiza mimi. Sasa hiyo kwa sababu tu utaka kutoroka ndio maana nimekupa adhabu kubwa.
Sawa, mimi naweza nikasema hivyo, umeelewa eh? Lakini mimi nasema kama naishi na mama Akambo vile, navumilia adhabu zote za mama Akambo anazonipa.
Kwaona maanisha mimi mama kama nina bakola.
Sina maana hiyo. Mifano, yani uvumilivu unatakiwa uvumilie kokote pale.
Sasa hayo yote ambayo uko unayafanya ni utani.
Utani?
Utani unaendelea.
Acha masiala yako. Yaani ina maana zile push-up zote kuruka kichula chula na kuniambia unamaanisha utani. Alikadhalika na zoezi kama hili gumu hili.
Utani wa kikamanda. Utani wa kikamanda una technique. Yes, I am soldier. Utani wa kikamanda. Umenitimulia sana vumbi hapa shua ini wewe. Utani wa kikamanda. Napiga kasia tu. Wewe upo hapa, hautoki. Utani unaendelea baba.
Kapiga kwenye taya lakini maumivu nasikia mguuni.
Oh, Bwana Mkweche.
Bwana.
Vipi rafiki yangu?
Huzuni. Tupo.
Naona kabisa huna amani ndani ya moyo. Una nini labda? Hebu niambie.
Ni kweli na matatizo bwana Bambataa bwana.
Maana juzi kwenye madraft pale sikuoni, eh? Kwenye ngoma zetu pale, kwenye ngoma pale kwa jirani sikuoni, eh? Kwenye bati kwa tunaenda wote, lakini ndugu yangu sasa hivi sikuoni, eh? Matatizo gani ndugu yangu? Hebu niambie. Nene ngosha mwiyo, eh? Mimi ni rafiki mwenzi, yani mimi mwanaume mwenzio. Niambie.
Tatizo nini?
Ah, bebe nangu wewe. Hey. We bambatacha, usisikie. Kuna watu kwenye hii dunia wanajiona wao wana mamlaka kwenye nchi. Umeelewa? Mtu kapata cheo kidogo tu anajiona yeye ana mamlaka makubwa. Umeelewa? Mtu anakupa adhabu hapo hapo. Kama nchi ya baba yake afu akikwambia anakwambia anakutania. Hivi utani kwenye kipigo kuna utani ndani yake? Ndio nakaa najifikiria huyu bwana kupata ugambo ndo kunyanyasana kiasi kama hiki. Kweli? Je, huyu baba angepata yeye kifaru huyu, mimi ningekuwa na kizazi?
Bwana Mkweche. Sijakuelewa maana ungenambia nini ambacho kinakusibu ndani ya moyo wako? Mimi nikakusaidia kabisa. We ni rafiki yangu, tumetoka mbali, eh? Tumetoka mbali kabisa unajua, eh? Tukaendaka huku na huku, tukafanya makazi huku na huku, eh? Kwenye mpina, kwenye ngoma, eh? Bado mimi sijakuelewa.
Huwezi kunielewa kwa sababu siri ya kata naijua mtungi. Wewe acha.
Ndugu yangu. Sikia. Bwana Mkweche. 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 Wewe ungeniambia ukanieleza, mimi ni mwanaume mwenzio, eh? Mimi ni nkosha mwenzio kabisa, eh? Lakini unakashindwa kuniambia matatizo yako ni nini mpaka umeondoka tu sijajua ni tatizo nini, eh? Nikusaidieje sasa ndugu yangu? Eh? Unani hey, jamani. Mgambo huyu.
Mvua hiyo.
Mvua?
Eh.
Mvua mawingu meupe.
Yange yange wamepita.
Ah, ndo. Hey.
Kwa nini unalala mchana kama paka la bibi?
Nimechoka kamanda, nimechoka mwenzio.
Sheria na kanuni za nchi zinasema kwamba haifai kulala mchana. Ina maana unavunja sheria. Na kikawaida mtoto wa kiume kulala mchana huo ni umama.
Mimi nimechoka kamanda, ndio maana nimekwambia nivumilie tu, nimechoka baba yangu, lakini ndio nimwagie maji kiasi kama hichi kweli? Una huruma na mimi baba yangu.
Sisi wakati tupo depo hakuna kulala mchana. 24 hours tunapiga kazi.
Basi naomba nisamehe sana baba.
Hey! 6 weeks macho. Tupo open. Wewe kidogo tu hapa. Unalala kidogo unalala, ndio maana unanenepeana tu hapa kama samaki bunchu. Bwi. Maana yake nini?
Naomba nisamehe kamanda. Nimekosea sana.
Ah. Neno msamaha katika jeshi nimekwambia kwamba halipo. Endapo utafanya kosa, kinachofuata ni nini?
Adhabu.
Na adhabu unakuba kwa maana mwanamume haruhusiwi kulala mchana. Imeandikwa mwanamume atatafuta kwa jasho.
Sawa.
Inakuwaje kipindi cha mchana wewe unalala? Sasa nimekumwagia maji.
Sasa na wewe ujitafute kupitia maji. Pumbavu. Kwa sababu umekosa, kinachofuata sasa hivi ni utani.
Kwa utani bado unaendelea?
Utani unaendelea huo.
Sawa sawa.
Utani wa kikamanda. Nimekumwagia mimaji hiyo hapo, tafuta sabuni jioshe ndugu yangu, nenda bafuni kajisuuze.
Haina taabu. Haina taabu.
Utani unaendelea. Pumbavu.
Jeshi sio letu.
Fanya hivyo. Fanya mpango wa kupika hapo.
Hey! Hapo sasa huyo. Napumzika lakini kwenye kichwa.
Wewe. Mikono juu.
Sawa kamanda.
Tofali juu, soja.
Soja hapo. Hapo chini sasa, hapo chini hapo.
Angalia huku.
Tayari.
Tabasamu. Tabasamu.
Tabasamu na huku. Tabasamu na huku. Brother, naomba nisamehe ndugu yangu.
Unaongeza adhabu? Unaongeza adhabu? Si nilikwambia ukiomba msamaha ndo adhabu inaendelea.
Baba.
Tofali juu. Tofali juu, soja.
Tofali juu, soja. Kufa huruma basi.
Huruma nyimbo hiyo ya Injili. Piga mzigo.
Naenda. Naenda baba. Miguu sasa baba. Miguu. Nikutana nayo. Nikutana nayo.
Ndio bwana Mkoche. Pole sana rafiki yangu.
Asante ndugu yangu.
Kwa hiyo mateso yote hayo anakufanyia ilikuwa ni utani.
Ni kweli yani kama nilivyokuambia hivyo. Ndugu yangu Bambatala, labda mimi nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Siku zote nilikuwa kwenye giza, sasa leo acha mimi nitoke kwenye mwanga, nijiwashie taa uweze kuniona vizuri.
Ndio.
Na siku zote Waswahili wanakwambia mficha marazi kifo mumbua.
Uko sawa kabisa.
Unaelewa sijui eh?
Wazi wazi.
Ehe, na siku zote kama unawalaza kwa nini umiliki kitana?
Ndio.
Umeelewa sijui? Huyu ndugu yangu Martini ni kweli kabisa kama unavyosema. Huyu swala hili zima la utani tulikuwa nazo tangia kipindi hicho, mimi na ndugu yangu. Na huu utani umesababisha mambo mengi sana kwenye maisha yetu. Maisha yetu yameharibika kulingana na huu utani.
Utani.
Ehe, huyu Martini unavyomuona alimpoteza mke wake kabisa wa ndoa, kapoteza mali zake kwa sababu ya utani.
Alikadhalika na mimi unavyoniona Mr. Mkweche hapa. Nimepoteza mke wangu, nimepoteza mali zangu, mambo mengi yameharibika katika maisha yangu kwa sababu ya utani.
Ndio.
Sasa nilivyokuja kwenye hichi kitongoji kwa ndugu yangu Martini, jambo nakumbuka tulivyofika mara ya kwanza kabisa, jambo la msingi tulikaa wenyewe mimi na yeye tukafanya discussion.
Discussion, discussion.
Eh? Ukisema kama discussion.
Discussion, discussion.
Ehe, si Kiingereza hicho?
Kiingereza. Nimekiongea na mimi.
Umekiongea. Kwa kuanzia leo sasa hata mzungu akija upati tabu.
We.
Unasema hivyo hivyo tu.
Discussion.
Ehe. Akikwambia I know.
Discussion.
Hiyo hiyo.
Sawa sawa kabisa.
Umeshaona sasa eh? Kwa hiyo jambo la msingi sasa, na ndugu yangu tukakataa kabisa maswala ya utani kwa sababu yalishatuharibia mustakabali wa maisha.
Sawa kabisa.
Umeelewa sijui eh?
Ndio.
Na ndugu yangu akakubali akasema sawa, sitaki tena utani. Ehe, sasa tangia apate huu ugambo aliokuwa nao, huyu bwana amerejesha swala la utani.
Amekuwa na mamlaka sasa.
Amekuwa na mamlaka ninavyokuambia mimi kila siku nachezea kichapo kama nilivyokuambia. Mara sometime buti la mdomo unashindwa hata kupiga mluzi. Umeelewa sijui eh?
Ndio.
Kwa nini unafanya hivi? Eh? Analingia cheo chake ndo kashapata sasa ugambo sasa nakwambia ndo yeye sasa hivi ndo ana nguvu ya dola, dola kaikamata, basi anatumia fursa hiyo kuninyanyasa mimi kiumbe aloniumba mwanadamu Mungu. Mimi nimechoka manyanyaso. Kwa nini aninyanyase?
Ndio.
Na mimi nataka kufanya revenge.
Ndio.
Umeelewa sijui?
Ndio.
Nataka ndugu yangu Bambataa unisaidie, na mimi nimechoka na manyanyaso. Unanisaidiaje? Wewe ndo rafiki yangu. Ukicheka unafanana na mbuzi, ndio unaponifurahisha.
Leo nimekuwa mbuzi.
Ni utani bwana, mimi na wewe bwana wewe. Ehe. Bambataa bwana. Unafurahi nini baada unisaidie? Mimi ndugu yako nimekwama ujue.
Bwana Mkweche, wewe ni rafiki yangu.
Ni kweli.
Hivi nikikupa laki hizi 200,000 ukaenda kufanya biashara yako labda huko ukafanyikiwa, hivi atakayeonekana ana pesa ni nani?
Mbili. Hapo mimi.
Ni wewe. Hiyo hiyo 200,000 nikikupa ukaenda labda ukaenda kwenye baa ukaweka heshima baa, eh? Huko kwenye heshima baa huko watakuwa ambao ataonekana ana hela ni nani?
Mimi ndo nitaonekana mwenye pesa.
Wewe ndio utaonekana mwenye pesa. Uko sawa kabisa. Sasa kwa hiyo unataka kurevenge
Nataka ni revenge.
ndugu yangu bwana Mkweche, nakwambia hivi, haya mambo sawa, hena hawa washika sawa, yaani hapo umefika, nifuate mimi, nifuate.
Nikufuate Bambataa? Basi wanasema ukataa maneno kubali wito. Si ndio?
Nifuate, nakwambia ndugu yangu wewe.
Nakufuata.
Ndio bwana Mkweche, kama nilivyokuambia, huyu ni mjomba wangu, ni mtoto wa mwisho katika ukoo wa babu yetu. Alipotoka mama ndo akazaliwa huyu wa mwisho.
Shikamoo.
Mjomba, huyu ni rafiki yangu, tukasaidianaga kwenye mambo kamba teyi ka shida na raha, na kwenye mambo ka starehe tukasaidianaga.
Naam.
Yani kashakuwa yani mtu wa bihe wa hihi, yani mtu wa karibu kabisa, yani rafiki yangu watoke nitoke. Sasa akapata matatizo,
Ah, tulia. Mimi nafahamu yote. Najua yote. Bwana Mkweche.
Babangu.
Ndio jina lako hilo?
Kabisa kanigeia mama.
kakujua na jina
Eh? Leta kiganja chako cha kushoto. Kiganja cha kushoto.
Mbona nicheka mganga?
mjomba huyo.
Usicheke wala usiulize. Vitu vikiwa vinakuja usiulize wala usicheke.
Sawa.
Wewe inaonekana una matatizo.
Tawile.
Unaishi kwa manyanyaso.
Tawile mganga.
Unasononeka, nafsi inateseka.
Tawile.
Unaumia, una maumivu mengi.
Kweli kabisa.
Nuru yako imepotea.
Kweli na mwezi sasa.
Manyanyaso yamezidi.
Kweli na mwezi mganga, mimi sijaenda disco.
Sipoangalia hata nyota yako itazikwa kabisa.
Nisaidie mganga, kwa kweli naomba unisaidie babangu.
Na hii yote ni kwa sababu tu ya jamaa moja nene hivi kubwa kubwa.
Tawile, Tawile, Tawile.
Linavaa mavazi kama polisi si polisi, mwanajeshi si mwanajeshi.
Nikupe nini mganga? Tawile.
Utanipa tuzo.
Asante babangu.
Utanipa tuzo. Jamaa anaonekana anakutesa sana.
Da, Tawile, Tawile kabisa.
Sasa unataka tumuue?
Kuwa.
Tumtie ulemavu viungo vyake kabisa wa kudumu, au tumtoe macho yote mawili, au kikubwa zaidi tumbadilishe na jinsia?
Kuwa.
Unasemaje? Unachagua kipi kati ya hivi?
Kuwa kweli, kuwa hivi.
Mwambie.
Kuwa.
Mwambie.
We. Mimi mganga babangu, mimi maono yangu mimi, mawazo yangu. Kwa sababu huyu ndugu yangu huyu anayeninyanyasa mimi kama unavyosema, huyu yeye mwenzangu anatumia nguvu ya dola, mamlaka husika yote ametawala yeye, anatumia fursa hiyo kuninyanyasa mimi yatima. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mganga, kwa sababu mimi nanyanyaswa, ninavyoona mimi, naomba unipe nguvu ili na mimi atakapotumia nguvu yake ya dola, na mimi natumia nguvu.
Kwambia. Yaani mjomba kabisa.
Unataka nguvu. Nguvu, nguvu kubwa. Nguvu mkubwa kabisa.
Sana kubwa.
Ila sio ya kutawala dunia. Nguvu tu mkubwa.
Kubwa tu.
Hilo limekwisha. Hilo limekwisha.
Nashukuru sana.
Yaani nakwambia kabisa mambo kama teka butani. Yaani hapo kwa mjomba ni mwisho kabisa. Yaani mwisho.
Ila itakupasa ukae hapa kwangu siku 7.
Yaani si wiki moja hiyo?
Juma moja.
Yaani mganga, kama narudia kusema husika kabisa, mimi niko tayari kwa sababu yule jamaa mimi kaninyanyasa. Na mganga asikwambie mtu kupeleka zawadi ya senene Bukoba ni uzembe. Mimi ameninyanyasa. Kuna siku mimi nimelala mimi kitandani, yule bwana kwa hasira zake kaja kurupukurupu, kachukua skulubu ile sijui inaitwa spoku, katoboa mimi kwenye kitovu. Hapa kitovu kimetoboka kati kati hapa.
Yaani nakwambia mjomba ana shida huyu. Ana shida mjomba huyu.
Sawa. Kemtosha, kemtosha, kemtosha. Umabakolo marome akazaliwa na masikitiko, mwana huyo mbelani. Kemtosha, kemtosha, kemtosha. Umabakolo marome akazaliwa na masikitiko, mwana huyo mbelani. Ni mimi kutaka, sisi kutaka, au mizimu kutaka?
Mzimu kutaka.
Mizimu kutaka. Mizimu kutaka. Kutanga tanga mpongo te, kwibaranga mikongo we, kwibaranga mikongo. Kutanga tanga mpongo te, kwibaranga mikongo we, kwibaranga mikongo. Simama. Umekwiva sasa. Make nimekupika, umepikika. Nimekukaanga, umekaangika.
Kila kitu kinaenda sawa. Natumai kazi yako utaenda utaifanya vizuri. Hebu nipe muujiza mmoja tu nihakikishe kama kweli umekuiva. Kafanye kazi.
Asante sana. Asante sana. Chawi mimi sasa. Chawi mimi sasa.
Raia, umerudi umefunga swala kama mtoto marehemu, unaangalia nyumba sasa jinsi gani unapiga plani ya kutaka kuipiga mnada. Unataka kuuza nyumba. Ulikuwa wapi siku zote? Na kwa nini unaondoka bila kumwaga chief kamanda?
Nikuage wewe kama nani bwana mdogo wewe?
Unasema?
Uniulize wewe kama nani bwana mdogo wewe? Eh?
Ah, Borogocho. Unaweza kuzungumza na kamanda kwa jeuri na shingo umepindisha huku unakuna kitambi. Umesahau mateso, umesahau adhabu za hii nyumba. Umesahau.
Huyo Mkweche alikuwa wa zamani. Ukamanda wako huko.
Raia, umeota mbawa.
Sasa utaniambia nini? Utaniambia nini wewe mimi?
Sasa nitakuonyesha kile nilichokwenda kukitafuta miezi 6. Depo.
Wewe mgambo gani wewe unaomwaga ubwabwa wa watu bila hatia yoyote? Unamwaga mwaga mboga mboga za majani pamoja na mchicha wa nazi.
Umesahau adhabu zangu eh?
Adhabu gani?
Sasa kitendo cha kuondoka ndani ya nyumba wiki moja unastahili adhabu soja.
Wewe umpige nani wewe? Nitakupiga vibao vya haraka haraka vya feni vile.
Unajifanya umenisahau.
Wewe huwezi kufanya.
Unaondoka unakaa wiki nzima bila kuniaga nakwambia, alafu unaleta jeuri. Sasa nataka nikuonyeshe twende chini wakati.
Science Crimo.
We nani?
Mimi ndimi Mkweche.
Ah! Umenifanyaje mbona kama umenigandisha kila kitu kimeganda?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe si ulijifanya utani wako wa nguvu ya dola, ulikuwa unajidai na nguvu yako ya dola. Unanitania sawa kwa utani wako wa nguvu ya dola.
Ah, nani bwana?
Wewe.
We
Ni wewe mwenyewe.
Ah.
Sasa kwa taarifa yako, yani wewe na mimi tukutane uwanja wa vita.
Wapi? Hey!
Ah, usishtuke. Tukutane uwanja wa vita.
Kocha wamebadilika. Tuailishe.